Hii hapa ni recap ya matukio yote ambayo yaliweza kutokea katika ile sherehe ya baby shower ya Paula pamoja na Marioo usiku wa jana. Kuna mengi sana ambayo yametokea humu, ikiwa ni pamoja na mke wa Majani pamoja na Majani kuweza kuhudhuria kikamilifu, na kama unavyoona hapo Kajala amemkumbatia Majani mbele ya mke wa Majani, kitu ambacho watu wengi sana hawakukitarajia. Lakini pia tutaangalia watu jinsi walivyotokelezea katika hii sherehe. Kuna wasanii wengi sana wa jua kali waliweza kuhudhuria kikamilifu kabisa, na kila kitu utakuja kukiona hapa hapa, jinsi ambavyo Paula alipendeza and everything. Sasa picha linaanza, sherehe inaanza, Paula alikuwa ana muonekano huu hapo. Hapa hii ni familia nzima, yani Paula, baby daddy wake, mama yake, baba yake pamoja na mke wa baba yake huyo hapo, ambapo huyu dada ana watoto watatu na P-Funk Majani. Na kuna story kidogo hapa kuhusiana na P-Funk Majani pamoja na jinsi ambavyo anaishi na mama Paula pamoja na mke wake wa sasa hivi. First of all, Paula alipendeza sana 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 katika hii sherehe yake, na kasura, unajua watu wakiwa na mimba sura zinavimba na zinakuwa mbaya mpaka zinatisha, lakini kwa upande wa Paula yeye kisura chake kimefanya kunenepa tu na kupendeza kweli kweli, labda kwa sababu bado ana kasura ka utoto. Na Marioo amekula suti moja hatari, yani sijui hata ni nani ambaye amewawezea hivi jamani. Huyu fundi aongezewe nyota huyu kwa kweli. So kwenye swala zima la muonekano, Paula na Marioo wameua sana sana sana. Sasa acha mbali Paula, muangalie Kajala bwana. Bibi kijana alikuwa amepania sana hii shughuli na akatokelezea vile inavyotakikana. Lakini pia nimependa sana mke wa Majani jinsi ambavyo amevaa. Achilia mbali mke wa Majani, P-Funk mwenyewe amevalia suti fulani vya amazing sana, na P-Funk of course ametoa speech, yani ametoa usia kumwelekea Marioo katika hii siku kubwa kabisa. Kuna maneno Marioo amepewa, na maneno haya ni yameleta ukakasi kidogo, kwa sababu watu wanaamini kwamba lilikuwa ni dongo la Kajala, kwa sababu Kajala kama mnavyojua amefeli kwa namna moja ama nyingine. Watu wanaamini kwamba Kajala amefeli kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mtoto amekuwa ni wa mitandaoni sana huyo Paula. Lakini pia Marioo amemzawadia gari Paula. Hii ni gari ya pili Paula kupata kama zawadi. Mnakumbuka Kajala alimzawadia gari eh? Ehe. So this is second time Paula anapatiwa gari. Kwa hiyo sasa sijajua ana magari mawili ama inakuwaje hapo, I don't know. Chama lote la Bad Nation lilikuwepo hapo, kina Jaiva, si mnaelewa eh? Hivi Chino alikuwepo kweli? Maana simuoni, na hapo mbele ukiangalia hiyo ndo familia ya Marioo, lakini hatujaona wazazi wa Marioo, hatujajua kitu gani ambacho kili happen mpaka wazazi wa Marioo hawakuweza kuhudhuria katika hii sherehe, na hiyo kitu imezua maneno. Yaani Watanzania chochote, yaani unaweza ukaandaa sherehe nzuri sana, lakini ikiwa na dosari kidogo tu, basi watu wana focus na ile dosari, wanaachilia mbali kila kitu kilichokuwa kizuri katika ile sherehe yako. Yo. Jambo kubwa ambalo lilikuwa linatarajiwa kufanyika katika hii baby shower ilikuwa ni kujua jinsia ya mtoto itakuwa ni jinsia gani, and of course tayari imeshafahamika. Na hii video unayoona hapa ilikuwa ni baada ya kufahamika jinsia ya mtoto, ilikuwa ni mtoto wa kike. Kwa hiyo wakaenda kubadili nguo na kuvaa nguo za pink, yani Marioo pamoja na Paula wote wakavaa pinki kuwakilisha jinsia ya mtoto wa kike ambaye anakuja kuzaliwa, na hiyo ndio ilikuwa interest ya mara ya pili. Paula alienda kubadili gauni na akawa amerudi na gauni hiyo hapo, which is ni gauni fulani classic sana, gauni kali alafu nzuri kweli kweli. Yani hebu iangalie tu vizuri, angalie kwa ukaribu, usiangalie kwa jicho la chuki, utagundua kwamba gauni ni nzuri kuliko ile ya kwanza. Ile ya kwanza imekaa kiharusi harusi sana, ni kisherehe sherehe, lakini hii hapa imekaa kiujauzito kwa sababu haimpi tabu, haina mambo mengi, haiachi tumbo likiwa hadharani sana. Bwana, kwa hata vijicho itakuwa ni ngumu kulifikia tumbo hapo. Gauni ile ukiangalia iko tofauti na hii, thoo zote amependeza, lakini ukiangalia ile na hii hapa ni tofauti, na hii hapa kidogo imekaa kiheka heka. Kwa hiyo ukivaa hii lazima ujipange kidogo kwenye swala zima, kama ni kusimama, kukaa, kutembea, lazima ujipange. Lakini hata hivyo sherehe ilikuwa ni nzuri mno, yani watu walienjoy, walifurahi, mastaa walikuwa ni wengi, Ommy Dimpoz, GSM wote walikuwa ndani na walimwaga mpunga wa kutosha sana, yani walitoa zawadi nyingi mpaka nyingi tena, unajua.
Kama kawaida Manara na Zailisa, unajua Manara ni mzee wa shughuli sana, anaandaa shughuli nyingi sana. Na amekuwa akipata mastaa wengi sana katika shughuli zake. So na yeye inakuwa hana budi kuhudhuria sherehe za wenzie kama ambavyo unaona hapo. Of course mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli, yuko na mke wake kipenzi, walisema wameachana, kiko wapi? Anyway, acha turudi katika zawadi ambayo Marioo alimwandalia Paula ndiye amemkabidhi, lakini pia tutaisikia speech ya Kajala pamoja na Master J, I mean, Kajala pamoja na Majani, hawa watu wanachanganyaga, ambapo Majani alitoa dukuduku lake kwamba hakupenda kilichotokea katika hivyo, yani mnaelewa indirect way, lakini Kajala akaomba msamaha kutokana na mambo ambayo yamefanyika kwenye maisha ya Paula. Anasema kabisa kwamba sometimes nilikuwa najua nakukosea, lakini naomba unisamehe, najua tumeblokiana kila sehemu, mambo mengi sana yakaongeleka. Sasa acha tuende tukaangalie kwanza hiyo gari ambayo Paula amepatiwa. Hii ndio ndinga ambayo Marioo ameamua kumzawadia baby mama wake hapa Paula. Of course hawajaoana, na Kajala alishawahi kunukuliwa akisema kwamba hawezi kutamani mwana kuolewa akiwa mdogo. Sasa sijajua kama amekuwa radhi na hili ama ndo hivyo imeshatokea, mi I don't know, lakini hii ndio zawadi ambayo Marioo amempatia Paula, na Paula amefurahi sana na hii gari kama mnavyoweza kuona. As I told you before, sijajua kama sasa hivi tayari anazo gari zote mbili ama inakuwaje, ama gari ile ya mwanzo imebadilishwa, mimi sijui, lakini gari ni kali kama mnavyoona.
Mi ningependa tu kuwatakia kila la heri katika safari yenu ya kuwa wazazi. Mimi mwenyewe nimemlea binti na mabinti watatu, so safari ni ngumu, lakini you have to be strong, you have to be a good example. Mi ningependa kuwashauri mwanao mleeni tuseme kikawaida, msimpeleke ki celebrity sana. Try to control things. Sijui kama unanielewa. Mtandawazi pia unamnyima kidogo vitu fulani vya dunia. Unajua dunia ina changamoto nyingi. Ningependa kuwapa baraka zote. Najua ni mtoto wa kwanza, na wa kwanza siku zote ni kitu kigumu. Mtajifunza mnavyoenda, kama sisi wazazi wenu tulivyojifunza na safari yetu. Umenielewa eh? So hakuna formula moja ya kumlea mtoto. I think you understand that, my brother and my daughter. Mvumilie and mvumilie mwenzio pamoja, huyo ndo apate malezi bora. Na tungependa sana kuona baada ya hapa vitu vingine, na najua vitakuja. So God bless you.
Okay, huyo ni Majani na hiyo ilikuwa ni speech yake wakati akijaribu kutoa ushauri, mawaidha, nasaha kwa watoto wake.
Napenda kumshukuru Paul kwanza kwa kuelewa. Ya, kuna vitu vingi sana tulikuwa anaenda against, yani endelea kama baba, and na mimi nilikuwa najua kabisa kuna vitu fulani nakosea.
Huyo ni Kajala.
I had to apologize to him kama mzazi mwenzangu, mradi kila kitu kiwe sawa kwa binti yetu. Kuna kitu nilikuwa nikivizingua, yeye anakasirika na Paula anajua kabisa hapa baba amekasirika, kwa hiyo amtafuti. Lakini sisi kimbilio letu lilikuwa ni Samira.
Here is the best part, Samira.
Samira ni mke wa P-Funk, kama wengi hamjui, ambaye yuko pale.
Wow. Okay.
Samira, unaweza kuja please?
Makofi kwa Samira.
Nilichopenda hapa ni kwamba Kajala na mke wa P-Funk wako vizuri. Yaani hawana yale madrama uswahili uswahili, na utashuhudia jinsi ambavyo Kajala na P-Funk wamehug mbele ya Samira na hakuna chochote ambacho kili happen. I don't know, unajua unaweza kukuta huko nyumbani kiliumana Samira na P-Funk Majani ujue. But anyway, Samira ndo kama huyo mama mwenye roho nzuri sana. Tayari ana watoto watatu na P-Funk Majani na bado anaongea vizuri tu na Kajala.
P-Funk wa Paul. Nikisema P-Funk nyinyi mnamjua P-Funk kama producer, mimi namjua kama Paul. Ni mke wake, wako miaka mingi na wana watoto watatu.
Sisi tunampenda kwa sababu saa ingine mimi na Paul tumeblokiana kila sehemu kwa ufupi, yani hatuongeagi, lakini kimbilio langu nikiona kuna kitu kimefikia shingoni, tunahitaji msaada kwa ajili ya Paula, nitamfuata Samira, nitamuelezea na Samira atafikisha ujumbe, then kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo mimi namshukuru sana na nampenda sana.
Wow.
Kwa hiyo tunashukuru kwa uwepo wao. Kama mnavyojua, Paul na Samira wanakaa Arusha, lakini wako hapa kwa ajili ya hii kitu. And Paul, I'm sorry kama nilikukosea kwenye vitu vyovyote. You are the best dad and I love you.
Picha inaanza kwanza, wanaambiwa I love you mbele ya mkewe. Oh my God.
Yes. Yes, have a hug, have a hug, have a hug. Samira got no problem for that.
Wamekumbatiana mbele ya mke wa Paul.
Na ningependa Bwana Omari, sisi kesho tunatimiza miaka 10 katika ndoa yetu.
Yeah. Wow. Nice.
April tarehe 19. Kesho kutwa Ijumaa, samani.
Kesho kutwa. Wow.
So naomba na nyinyi muweze mkadumu, muwe example nzuri kabisa kwa wanawe, au sio? Sio mwanawe, wanawe. Tunategemea wengine. Thank you.
Asante sana P-Funk, lakini kabla mjaondoka nafikiri ni vyema pia tusikie kutoka kwa Bibi Samira. Na wewe ni bibi. Bibi, bibi. Karibu tafadhali.
Sasa bibi wa kuvaa crop top na wajukuu. Ila nimefurahi sana kuwa hapa. And Paul, miaka 14 hiyo mino umeshanitumia ujue. Kwa hiyo mino unanitumia huyo hesabu.
Ah.
Nafurahi
Huyo ni mke wa P-Funk Majani, amepatiwa nafasi ya kuzungumza akiwa kama bibi. Sasa sijajua tumuite bibi wa kambo ama ni aje, lakini ni mke wa babake na Paula anazungumza hapo.
sana kuwa hapa. Nampenda sana Paula. Omari, karibu kwenye familia. Mabibi ndo hawa. Ukizingua ujue unakula makwenzi.
Mm-mm.
Na Kajala pia asante sana. We have been having ups and downs. Lakini thank you so much. We really appreciate for being a part of this. It really means a lot to us, and thank you so much. Paula, I love you so much, and you know that.
Thank you so much.
And I will always call you. Asanteni.
Nilichompendea mke wa Majani ni mcheshi jamani. Yaani ni mama fulani hivi ambaye anajitambua, alafu amejipata na ameamua kuwa mama of course. So guys, nadhani mpaka hapo kuna kitu gani ambacho tumekiacha. Next post itakuwa ni kuhusiana na watu ambao wamependeza, lakini pia kuna watu ambao walizingua kinoma noma kwenye hii sherehe ya watu. Sasa hapo tutakuja kuangalia nani alizingua na nani alipendeza. Mimi sina la ziada guys, bye bye.